Gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 5 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mchakato wa tiania urais kafu wa moto. Mchakato wa tiania urais kafu wa moto. Lakini Luhaga Mpina safarini ACT ajitosa uraisi. Huyo ni Luhaga Mpina safarini ACT ajitosa uraisi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Na mashahidi kesi ya Lissu ulinzi mkali. Mashahidi kesi ya Lissu ulinzi mkali na wajumbe hatari aise. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema wajumbe hatari aise. Lakini masaibu kwa wanaosoma vyuo na umri mdogo. Masaibu kwa wanaosoma vyuo na umri mdogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo inaandika afande alinipa kesi ya dawa za kulevya kisa mgogoro wa shamba. Afande alinipa kesi ya dawa za kulevya kisa mgogoro wa shamba. Lakini bado kuna habari inayosema vyombo vya habari vyapewa angalizo upotoshaji uchaguzi. Vyombo vya habari vyapewa angalizo upotoshaji wa uchaguzi. Lakini kidumbwedumbwe wajumbe CCM waamua, mgombea adai mkewe ametekwa, mwingine gari lake la chomwa moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mashahidi kesi ya Tundu Lissu sasa kufichwa. Mashahidi kesi ya Tundu Lissu sasa kufichwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa, rushwa ni tishio amani na usalama wa SADC. Rushwa ni tishio amani na usalama wa SADC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye habari kubwa. Inaanza habari ukurasa wa 7 inayosema Samia avunja bodi ya NSSF. Lakini huo ukurasa wa 7, mahakama ya kubali kulinda mashahidi wa kesi ya Lissu. Na BOT ni kosa kumiliki utajiri usio na maelezo. Au ni BOT wasema ni kosa kumiliki utajiri usio na maelezo. Wajumbe wameamua. Hiyo ni habari inasema wajumbe wameamua. Makonda aongoza kwa kishindo. Biteko Chongolo Kairuki Kapinga mambo safi. Lakini wasanii wadogo janja Sheta waongoza Mea Tanga mambo magumu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Tanzania yahimiza itifaki kukabili rushwa SADC. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Dati ya saini mikataba kuleta mabasi 932. Dati ya saini mikataba kuleta mabasi 932. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Habari Leo, huku INEC yazidi kunoa wanahabari uchaguzi mkuu. INEC yazidi kunoa wanahabari uchaguzi mkuu. TCRA yataka umakini wanahabari wafundwa kulinda taarifa binafsi. Maelezo yaja na mwongozo kuepuka chuki, kashfa na matusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Likiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie Zanzibar Leo. Gazeti lako asubuhi ya leo linaandika ZHC yakodishwa ardhi ujenzi nyumba za makazi. Lakini hukumu ya wajumbe waacha furaha maumivu kura za maoni. Lakini kuna habari inasema waziri Tabia ahimiza ubunifu kwa vijana. Hamas yakanusha kuwanyima chakula mateka. Lakini tunapaswa kujenga SADC isiyo na rushwa. Huyu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa atoa neno. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru linaandika SMZ ya ombwa kutunga sheria kulinda mikoko. Lakini mbaroni kwa madai ya kuiba mtoto wa miezi 6. Kura za kimbunga Dr. Biteko, Aweso na Paulo Makonda. Hizo ni kura za kimbunga. Lakini BOT kumradhi boti za ufuatiliaji uokoaji zafanywa majaribio ziwani. Lakini Majaliwa ataka SADC kuzidi kuikabili rushwa. Hilo ni gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Majira inaandika EWURA yahimiza ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini. INEC yazidi kuwafunda mahariri wa habari, waandishi wa habari. INEC yazidi kuwafunda wahariri na waandishi wa habari. Lakini wajumbe CCM wafyeka watia nia ubunge nchini.
Wabunge CCM wafyeka watiania nchini. Lakini pamoja na madiwani vituko vya tawala. Gari la mgombea udiwani ladaiwa kuchoma moto, sura mpya za ng'ara majimboni. Lakini rushwa yatajwa tishio nchi za SADC. TANESCO yazindua mfumo wa utoaji taarifa za siri. Wastaafu washauriwa kujiepusha na matapeli. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Taifa Tanzania, gazeti lako Uzalendo Kwanza linaandika waziri mkuu apongeza ufanisi wa vyama katika sekta ya kilimo na uvuvi. Lakini tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa. Tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa. Huyu ni Kassim Majaliwa. TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja 439 ikiokoa bilioni 75. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza kwenye kurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Uelekeo linaandika Rais Samia aendelea kusuka serikali, wasiofahamika watishia uchaguzi hai. Lakini Majaliwa aonya rushwa kudhoofisha maendeleo. Mahakama ya ruhusu mashahidi wa siri kesi ya Lissu. Hiyo ni habari gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Huku Raia Mzalendo linaandika Lukuvi aendelea kuwatimulia vumbi wenzake jimbo la Isimani. Lakini Dogo Janja awabwaga wakongwe aibuka kidedea Ngarenaro. Mke wa naibu waziri atekwa na kuteswa, mwenyewe asema wametumwa na mgombea ubunge. Lakini mahakama ya kubali mashahidi kesi ya Tundu Lissu wafichwe. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo naandika Mgore aibuka kidedea kura za maoni Musoma vijijini. Musoma mjini kumradhi, nasema Mgore aibuka kidedea kura za maoni Musoma mjini. Lakini Asenga aongoza kura za maoni kwa kishindo Kilombero. Mzigo mzito kamati kuu. Mzigo mzito kamati kuu, wajumbe wajivunia lawama baada ya kumaliza zoezi la kupiga kura kwa watia nia udiwani na ubunge. Lakini vijana wengi waongoza kwa kupigiwa kura, baadhi ya maeneo yavutana mpaka usiku wa manane. Lakini dawa vifaa tiba visivyo salama kwa watumiaji kudhibitiwa. Tunapaswa kujenga ukanda wa SADC usio na rushwa. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa neno kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini tuangazie sasa kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga linaandika BMT yapiga mkwara michezo isiyosajiliwa. Lakini Stars kwa heshima ya rais tutabeba chani. Mpanzu atua kambini Misri. Lakini Daniel Yanga anvyotiwa Coastal na Namungo. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Rais Samia awa chachu ya Stars kubeba chani. Mpanzu wa wazima ngebe wabaya wa Simba. Ibenge Karatu ni kambi nzuri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Huku gazeti lako la Uelekeo linaandika Mligo amuondoa Zambo Simba. Mpanzu atua kambini Misri. Yanga yajipanga kwa msimu ujao, ya wafunda vilivyo nyota wao wapya. Lakini kafu ya mfuta kazi bosi wa waamuzi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kurasa wa michezo. Lakini Taifa Tanzania linaandika Kibu Denis aibukia kambi ya maandalizi Ismailia. Yanga wapo tayari kumuuza Mzize. Lakini Yanga yamtambulisha kiungo wa kazi Dombi. Lakini kuna habari inayosema Haji Manara Bugatti ameibuka kidedea Kariakoo. Na gazeti lako la Majira linaandika Stars waandalia dozi nene Mauritania kesho, kocha wao aingia mchecheto. Lakini mpango wa wang'ata kisikio wana michezo Jumuiya ya Madola. Hilo ni gazeti lako la Majira. Huku gazeti lako la Nipashe linaandika hapa kazi tu, Ibenge aipa Stars ubingwa wa chani, ataja sababu nzito zitakazoibeba Tanzania kuchukua taji hilo, huku akielezea kukundwa namna. Lakini Simba yafunguka mazito ya Mpanzu. Simba yafunguka mazito ya Mpanzu. Gazeti lako la Uhuru linaandika Morocco aigeuzia kibao Mauritania. Lakini makamu wa rais atoa wito kwa wanamichezo. Chani 2024 ya muibua Kibaden. Lakini kocha Felix aipa tano Madagascar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo. Lakini Zanzibar Leo gazeti lako linaandika Nigeria Senegal kuweka historia ya chani Amaan Complex. Lakini KMKM yapanga kujipima ubavu na Yanga na Azam. Na gazeti lako la Habari Leo linaandika mpango wataka maandalizi mapema madola. Lakini Guinea yaizima Niger. Zanzibar kuonja ladha ya chani leo. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo.
Lakini gazeti lako la Mwanaspoti linaandika ishu ya Mpanzu Simba ipo hivi, Kigogo afunguka kila kitu sasa waongeza dau kwa Mkapa. Lakini beki Yanga amlilia Soa. Beki Yanga amlilia Soa. Lakini Soa ni Morrison mwingine au Abedi Pele. Soa ni Morrison mwingine au Abedi Pele. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa wa michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.